Mnasema sikiza wa Kenya. Nikisema mara ya pili mnasema sikiza ground. DCP. DCP. Bas, mimi leo hapa nimekuja na kabla niseme chochote, mimi ningependa kushukuru watu wa Malava na sitachoka kuwashukuru kwa sababu wakati wa kura katika constituency zote za hapa Kakamega, nyinyi ndio mliongoza wa kunipigia kura. Na mimi nikasema nikipata kitu Nairobi, kama ni sukari kidogo naleta hapa kwanza. Kama tutalala njaa, tutalala njaa na nyinyi watu wa Malava. Na mimi nataka kueleza, mimi nilikuja hapa mwaka wa 2022 nikatembea na ile chama nilikuwa nayo, chama cha ANC na chama cha UDA. Nikakuja hapa nikawaomba, nikawaambia tafadhalini watu wangu, tupigie huyu Rais William Ruto kura. Vile tulifika kule, tuliandikishana mkataba, tukasema sisi jamii ya Waluhya tutakuwa na vitu fulani ambazo zitafanywa katika serikali ya William Ruto. Mimi niliteuliwa nikawa Secretary General wa chama cha UDA ndio niangalie kama hiyo mkataba inafanya kazi. Katika hiyo mkataba tulikuwa tumepewa kwamba mkoa wa Magharibi tutapewa 1000 kilometers of new roads. Vile vile tukaambiwa kwamba mashini yetu ya Nzoia itaenda kununuliwa mashini mpya ianze kufanya kazi. Sema kwamba zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama, barabara zote zitaundwa. Wakati tulianza kufanya kazi kwa serikali, mimi nilianza kuangalia pesa za barabara zikikuja zinapelekwa upande mmoja, hapa kwetu hakuna kilomita hata moja inaundwa. Mambo ya factory zetu za miwa, badala ya mashini mpya wameuza mashini zetu zote. Tunaongea sasa hivi watu wa Waluhya, mnajua wakati Masinde Muliro alianza kutawala Waluhya, wakati George Captain alianza kutawala Waluhya, wakati Martin Shikuku alianza kutawala Waluhya, walituundia Pan Paper, wakatuundia Nzoia, wakatuundia Mumias Sugar, wakatuundia Jinnery ya kule Busia. Tunavyoongea sasa hivi, wakati uongozi huo umepeanwa kwa kina Musalia Mudavadi na Wetangula, sasa hivi Pan Paper imeuzwa, Nzoia imeuzwa, Mumias Sugar imeuzwa, Jinnery yetu ya Busia haifanyi. Jameni, na hii maneno ya kusema kwamba ati Nzoia Sugar Company ati wamelease, wacha niwaambie ukweli ya maneno ambayo iko katika hiyo contract. Nzoia Sugar Company, hawa watu hawana haja na ile factory, wako na haja na mashamba za Nzoia. Nzoia Sugar Company iko na 24,000 acres of land. Mumias Sugar Company iko na 18,000 acres. Hiyo ni ekari 42,000 ambazo hao watu wamechukua ati wanapeana kwa 50,000 per season. Sasa mimi nauliza, 42,000 acres, kwa nini uchukue upatie watu wa nje? Na sisi tuko na watu hapa, hata wakitaka kulease hiyo shamba Wakabarasi wapewe nafasi walease hiyo shamba, wapande miwa, alafu wasupply hiyo miwa wenyewe. Mimi nashangaa ile kampuni ambayo imechukua Nzoia na imechukua Mumias, hizo kampuni msidanganywe.
Nzoia. Hivi ndio ilifanyika. Ile kampuni imechukua pale Nzoia, yule rais na viongozi wetu wachache hapa wameenda wakarejesta kampuni nyingine ambayo wako na shares nazo, wakaambia huyu Muhindi ndio wewe ufanye kazi hapa, tupatie 51% shares. Sasa na hii kampuni sio rai, hii Nzoia ni rais na watu wote wamechukua, amechukua mashamba zetu. And that is why mimi nimesema, mimi kama kijana Mluya niko tayari kuweka maisha yangu mbele kutetea haki za watu wetu. You cannot take away. Hawezi sema kwamba hapa kwa Waluya ndio zinafungwa peke yake, ati factory isipofanya vizuri inauzwa. Leo hii hebu niambie, hapa Rift Valley, hapa Uasin Gishu, factory ngapi zimeuzwa? Hakuna. Hata KCC haifanyi vizuri, Rivatex haifanyi vizuri. Mbona hawauzi zao? Mbona wanauza zetu? Jameni, watu wangu, ama mimi naongea vibaya jameni? Na hii ndio maana hawa majamaa hawataki niongee. Juzi mliona kule Kakamega, nikitaka kwenda kwangu kwa boma, wananipiga tear gas, wananipiga mpaka na marisasi. Leo nimesema ng'ombe hukufa na nyasi kwa tumbo yake. Kama hao ni wanaume wakuja tupige hapa hapa kwa Malava, sababu ni lazima tuongee. Mimi nimeshangaa ati juzi ninaona hapa Malava, mnakumbuka mheshimiwa wetu Malulu Injendi, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Wakati tulipoteza mheshimiwa, kabla tupoteze mheshimiwa, hakuna mtu alikuwa anakuja hapa kutembelea nyinyi, hakuna mtu alikuwa anawafanyia harambee. Sasa baada ya mheshimiwa kufa, wanajua kwamba tuko na by election hapa Malava, ndio unaona wanaanza kuja kufanya harambee, harambee, harambee. Mimi nataka kuambia siri ya hiyo harambee. Mimi nashangaa ati yule mtu anasimamia hizi kampeni zao hapa Malava, ati yule mtu anataka kuwachagulia mbunge, ati huyo mtu anaitwa Farouk Kibet kutoka Mzee. Kabalas. Kabalas. Hiyo ni sawa na mtu kukuja kwa nyumba yako wewe kama mwanaume, alafu anaingia kwa nyumba yako, anaenda kwa bedroom, anaambia bibi yako, wewe hii suruali hujavaa mzuri, vaa hivi, vaa hivi. Wewe bwana, haiwezekani bwana. Na I want to declare here in Malava kwamba tutaruhusu watu wa nje wakuja kuchagulia kiongozi hapa Malava. Mimi mwenyewe nitakuja hapa, munitafutie nyumba hapa, nitembee Samiti, nitembee Tobo, nitembee Butali, nitahakikisha kwamba hao majamaa tumetoa hapa wamerudi kwao, wanaenda kufanya kazi zao. I will be on the forefront. Mimi nataka kukumbusha Farouk Kibet na William Ruto, mnakumbuka mwaka wa 2022 hapa Turbo, mtoto wetu Mluya alishinda nominations za Jubilee, anaitwa Okwara. Hao watu walikataa, wakafukuza huyo mtoto wetu, wakamwambia rudi kwetu hapa. Alafu hao wanataka kuja hapa ati hao watuchagulie. Hii maneno ya harambee mnaona, hii maneno ya harambee tunatembea na pesa, hivi ndio ipo. Ningependa kuuliza hao watu wanafanya harambee hapa Malava kwamba wakati wa kuandika watoto kwa majeshi, wakati wa kuandika walimu, mbona mnachukua watu wenyu wa kule mnawaandika, na hapa Malava Andika watoto wa prison. So we want to tell Farouk Kibet and William Ruto kwamba empowerment ambayo Waluhya wanataka ni mwandike watoto wao kazi, sio ya kuwapatia pesa, mnatupiwa pesa kama nini. Tunataka wakati mnaandika majeshi, vile mnachukua watoto wenu mkipeleka kwa majeshi, tunataka watoto wa Kabras na watoto wa Luhya pia wawekwe kwa malori waende wafanye kazi kule. Ati hapa mkitaka kuingia kwa jeshi, ati mpaka uchukue watoto wetu uende watoe nguo, alafu uanze kuwashika makende, unawaambia ati wewe utoshi kwamba hapana, hapana, bana, hiyo si heshima bana. Sisi tunataka, if we want to empower our community, we must have leaders who can stand in front and ensure that they protect the interests of the community. Mimi kuna mtu mmoja nimewaambia mara kwa mara anatutumia vibaya. Iko mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ametumia Waluhya sana na hakuna mtu, kila mtu anamuogopa. Ati ukiongea juu ya Raila utaanguka kura. Mimi nimejitolea, nataka kutibua siri ya huyo mzee. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu Raila alikuja hapa akasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mbaya, Ruto ameua watu. Sasa saa hii wakati walishikana, saa hii yeye anasema Ruto ni mzuri. Mimi ningependa kukumbusha Raila Odinga ya kwamba wakati ulikuwa na kampeni hapa ukasema mtoto wetu Oparanya ndiye kuwa Minister of Finance. Sasa wakati umepewa serikali mkate nusu, wewe umeacha Oparanya, umepatia yule mtoto wenyu Mbadi Mjaluo, unaturusha sisi Waluhya. Saa hii tunavyoongea, mumeona rais ako kule Kisumu. Rais akienda Kisumu anaenda kufungua miradi, anafungua sijui damu kule Kisumu. Airport yao wameweka, airport ya Kisumu imewekewa 350 million, ilhali airstrip yetu ya Kakamega ile ambayo ilikuwa inafanya kidogo wamefunga. Sasa hivi rais ako Kisumu ameweka projects worth 3.8 billion Kenya shillings, mpaka ameweka project ya serikali kwa shamba ya Raila. Alafu akikuja hapa anatuambia msangalile, mfanye nini? Hiyo upuzi tumesema hatutaki sisi kama jamii ya Waluhya. Raila Odinga, tofautisha Waluhya na Wajaluo. Tunataka mtoto wetu mwenyewe akuwe pale, aombe vitu zetu pale. Hapana anatumia Waluhya vibaya. Angalieni saa hii ya kwamba Raila anasema yeye hayuko kwa serikali, ati yeye yuko kwa opposition. Yeye anaambia mtoto wetu Sifuna aende aseme hatuko kwa serikali, ndio nyinyi Waluhya mzubalie pale kando, lakini watoto wao Wajaluo wanaendelea kukula kule. Sisi ni lazima tusimame, ni lazima tusimame tukomboe watu wetu. Na mimi nimekuja hapa jamani, mtanipatia nguvu? Mtanipatia nguvu? Wangapi wanasema mtanipatia nguvu? And that is why mimi nimesema nimeunda chama mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukasema huyu William Ruto alitudharau, akafukuza Gachagua, akafukuza.